Nabii Musa alayhi salam wakati wake kulikuwa na matatizo ya mvua. Basi jamaa wakamwendea Nabii Musa alayhi salam, ikabidi waswali salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Nabii Musa alayhi salam akawakusanya kaumu zake wakaswali. Akimaliza Nabii Musa alayhi salam akaomba dua. Wale Banu Israili wote walikuwa wa expect Nabii Musa akiweka mikono chini mvua inyeshe. Si mtume Mwenyezi Mungu, dua moja kwa hazina kinga. Sio mimi na wewe tuombe dua wafikiria miaka 40 haijajibiwa. Wao walikuwa expect dua hii ya matatizo ya mvua itapita tu. Nabii Musa akaomba dua, mvua tupu. Akaendelea kuomba dua, ona mvua hainyeshi. Akaendelea kuomba dua, yuairefusha ile dua, lakini aona mbona majibu hayaji. Pale pale Nabii Musa waliomba ile dua, na pale pale wazungumza na Mwenyezi Mungu akiombea, Rabbi, mbona mvua hainyeshi? Na tushaswali kama amri yako umetuambia, na twaomba kabla unavyotuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akamteremshia wahi akamwambia, katika hao ulioswali nao kuna bwana baba wa maasia hapo, jamaa jambazi wa kufanya maasia hapo. Sasa siteremshi mpaka toke huyo. Nabii Musa alayhi salam ni yule akaangi mtu, akashusha mikono chini, akaambia, ya jamaa, enyi mlioko hapa, ya Banu Israili, ikiwa kuna mtu yoyote alomwasi Mwenyezi Mungu atoke, mvua inyeshe. Kimya. Kama sasa niambie jamaa alozini jana Furaha Loji, hebu toka. Nani kila kimya hapa, hakuna mtu atakayetataluka. Wengine kichwa chini, wengine atatoa mato, wengine wenye kusimama aja aona nyinyi mwenzake aliyoko nyuma. Sasa wewe imagine Nabii Musa alayhi salam atangaza, kila mtu kimya, hakuna tokae. Nabii Musa akasema mara pili, kimya, hakuna anayetoka. Nabii Musa akasema ngoja niombe tena dua. Akiomba dua, mvua ikanyesha. Mvua iliponyesha watu wakenda zao. Nabii Musa alayhi salam akabaki pale pale, akaombea, Rabbi, mimi nimekuomba ukaniambia kwamba kuna mtu amefanya maasi, huteremshi mvua paka aondoke, lakini mvua imeteremka na hakutoka. Basi Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa alayhi salam, huyo bwana anayefanya maasi, laqad taba taubatan qabiltuha, ameleta toba. Hapo uliposema aleta toba, nimeikubali moja kwa moja hiyo. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, huyu bwana nani nataka nimjue? Mwenyezi Mungu akamwambia, aliniudhi nikamstiri, sasa yeye nifurahisha, nitakwambia vipi? Jamaa, tuelewa? Huyu bwana ikiwa ni mzinifu, alipozini nyote alikuwa mumjui na ana hasira Mwenyezi Mungu, huwaje sahihi amenifurahisha mimi nimtangaze aibu zake? Yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile aibu unazostiriwa na Mola wako, basi mstiri na mwenzako. Wewe una mangapi unaoyafanya? Basi mimi huna aibu wewe, basi ni malaika na himkiliki, kila mtu ana aibu zake hapa. Sasa pale unapoona za mwenzako, kwanza jifikirie naye zangu zikitoka itakuwaje? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika point moja very easy ya kihikma. Wataka kuzungumza mabaya ya mwenzako, basi kwanza zungumza yako. Jamaa, mimi niliiba juzi, kisha wiki iliyopita nkazini na yule USTADH OMAR alizini, basi. Lakini wewe utasema hivyo, wewe utajifanya wewe malaika, utaje mabaya ya watu haendi. Mtume kwamba kanza yako tia kwenye profile status zile tuzione wiki nzima, kisha sasa tangaza wengine. Lakini kutuonesha tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyu bwana alileta tauba, alileta tauba pale alipoona sasa amedhikika kwamba ya Rabbi, ulinistiri nilipokuwa nafanya maasi, basi ni hapa nilipo usinifedheheshe. Alisema neno mawili tu, ya Rabbi, ulinistiri Nilipokuwa nafanya masia hakuna nijuae. Kwa nini leo hapa leo nifedheheke mimi? Basi Mwenyezi Mungu akaipitisha dua na akawa mwema. Lakini wewe sasa pale ushabanika, ndio sasa watakuonesha, oh, Mwenyezi Mungu sasa nitazini sana. Mwenyezi Mungu kwamba na nitakuadhibu sana. Ona, sitoibadilisha ile kinyume. Wewe unkwenda kuulizini zini kidogo vitotoroni, ukifika sawa pimwa HIV, umekutwa wewe ni positive. Ati hasira yako sasa ndo ataka kuendelea kuzini pale, ndo zuia ombe Rabbi, sasa mimi kweli nitoka baya mahali pabaya, sasa ya Rabbi nisamehe. Kisha anza kula dawa, kula dawa utaishi vizuri, Mungu atakusamehe. Lakini ati wewe baada ya kuwa sasa ushadhurika, sasa ndio ati azilisha kufanya mabaya. Wewe ushakula riba, riba umekula, nyumba unayokaa ni ya pesa za riba. Sasa leta istighfari pale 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 ndani ya nyumba ile, nyumba ya riba, ukiangalia kuta hivi zote za pesa za riba hizi, kisha leta istighfar mule mule ndani, usikimbie ukalala msikitini, rudi mule mule kwanza. So, basi nyumba ya riba hii, kwa hivyo sasa nitaibomoa. Leta istighfar mule mule ndani na usilete, usiondoe, usirudi tena kwenye makosa yako. Sio kama tuelewana.